Dube is coming this year. Me, I'm Dube is coming this year. Me, I'm listen, listen.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Story inafuata. Baada ya mgogoro wa Azam FC pamoja na mchezaji wao Prince Mpumelelo Dube ambao ulikuwa ukiendelea na mchezaji huyo kuto kuonekana uwanjani ama kuto kuonekana katika michezo ambayo Azam alikuwa akimalizia katika msimu uliokuwa unaisha mwaka 2023 2024, na Dube kuhusishwa na klabu ya Yanga licha ya kwamba mgogoro ulikuwa ukiendelea, lakini Yanga hawakuwa na taarifa yoyote rasmi ama Yanga hawakutoa taarifa yoyote rasmi. Lakini licha ya kwamba vyombo vya habari, wachambuzi na watu mbalimbali kwa kiripoti hivyo, lakini taarifa sasa rasmi tunaweza kusema kwamba hizi zinaweza kuwa na ukweli kabisa kwa asilimia 99, baada ya mtu wa karibu na rais wa Young Africans ama Yanga, Engineer Hersi ambaye ni Aziz Ki ambaye pia ni mchezaji wa Yanga, alipokuwa live akizungumza na Privadinho ambaye ni digital manager wa Yanga, ameeleza wazi kwamba Prince Dube atatua Yanga msimu huu, na tunasema kwamba hizo taarifa kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukaziamini kwa sababu huyu ni mmoja wa wachezaji ambao ni wa karibu sana, kama umekuwa ukifuatilia, ni wa karibu sana na rais wa Young Africans, Engineer Hersi. Na kama Engineer Hersi mmekuwa mkimfuatilia namna ambavyo akizungumza kuhusiana na Azizi, na Azizi pia anapomzungumzia Engineer Hersi, unaona kwamba ni watu ambao wanazungumza kwa sababu yeye anamuona kama ni dad au anamuona ni baba yake, na pia Engineer Hersi anamuona kama mtoto wake. Ni watu ambao wanazungumza kwa ukaribu sana na wanapiga story nyingi. Kwa yeye kuzungumza akiwa live, akiwa anaongea na digital manager wa Yanga ambaye ni Privadinho, unaweza kuona kama ilikuwa ni utani, lakini kwa namna moja ama nyingine pengine tunasema kwamba kuna asilimia 99 ya ukweli wa kwamba Prince Mpumelelo Dube atatua Yanga msimu ujao. Msikilize kwa kirefu.
Dube is coming this year. Me, I'm listen, listen. Me, I'm midfield.
Yes.
So I have to do everything for these people to be top scorer. Why you want me to be top scorer? I'm midfield. So why you buy striker? So if one is like that, don't buy striker. You play with striker and then you want midfield to be top scorer. Why?
Okay. Okay, Azizi.
Mimi, my promise. I hope I team Yanga next season. One striker, she will be top scorer. Inshallah.
Amin, amin, amin.
Yes. But no Azizi. Forget about Azizi.
You will be. You will be.
No, I will not. I can be like I can make assist, but forget about assist.
You can make assist. So okay, 20 20 assist then top assist.
Yes. Inshallah. But top scorer.
Amin.
Dube is
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.